Edwin Sifuna ameondolea mbali hofu kuwa chama hicho kina mgombeaji anayependelewa kabla ya shughuli ya uteuzi wa chama hicho. Sifuna amesema chama hicho kitaandaa uteuzi wa njia huru na ya haki na kuwahimiza wagombeaji kuuza manifesto zao na kuwaruhusu wafuasi kuamua ni nani anayefaa zaidi kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Sifuna alikuwa akiongea katika kaunti ya Narok ambapo baadhi ya viongozi walimpigia debe Raila Odinga.
Tukuwe na chama ambaye watu wanaona usawa na haki ikitendeka katika nominations za party. Wale wote ambao wanataka kukua aspirants wa Narok East wajitokeze, waingie kwa chama, waingie kwa wananchi, waombe kura. Nyinyi wenyewe ndio mtatuambia nani mnataka awe aspirant wa Narok East. Hatutaingilia hiyo vitu. Serikali ya Raila Amolo Odinga ni serikali ya nchi nzima, kwa sababu baba anasimama on the basis of Azimio la Umoja.
Na Uhuru ametupatia 1.5 billion juzi, na kwa watu wafugaji ndio msikue na shida wakati ya kiangazi. Mimi ningependa sana kushukuru Uhuru Kenyatta kwa hiyo, na niwaambie wale viongozi ambayo watashika hiyo pesa tutawafuata, tuhakikishe Wamasai wasisumbuke wakati ya kiangazi kama sasa.